Mbowe bado ni moja kati ya watu ambao wamezidi kuendelea kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Ikumbuke kwamba Mbowe ni moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni mwenyekiti wa sasa, ambaye pia anawania uwenyekiti wa chama hicho, huku akishindana na mshindani wake wa karibu kabisa ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama hicho, Tundu Antipas Lissu. Sasa mwenyekiti huyu wa Chadema akiwa anahojiwa na Clouds Media amezungumzia haya yafuatayo. Amesema kipindi cha hayati Magufuli mashamba yangu yaliharibiwa, Billicanas ilivunjwa, akaunti zangu zilizuiliwa, nikajiona siko sawa, hivyo niliomba kutoka wakakataa. Niliomba kutoka Chadema wakakataa. Niliomba kuchukua likizo ya muda mrefu, wajumbe wakakataa. Walisema mwenyekiti, hatuwezi kwenda bila wewe, tunakuhitaji Mbowe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mbowe anakikumbuka hadi hii leo, licha ya kwamba watu wengi wanamkataa. Asante kusomea comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema sasa tumekubali rasmi, ondoka. Mwingine sema nani alikataa, mtaje hapa tumchape. Mwingine sema siasa za kiini macho hizi. Mwingine sema kwamba nani alikukatalia mzee, wakati tunakataa mazingira bado yanakuhitaji, lakini sasa haikuwekei uhalali wa kugandana. Omba kuondoka sasa hivi uone kama hatutakukubalia. Mwingine anasema kwamba wajumbe msifanye makosa, tulieni, Lissu anatosha. Mwingine anasema tunamjua mtu mwingine ambaye pia alishangilia kifo cha hayati John Pombe Magufuli kama kwamba yeye hahusiki na kifo, lakini hakukupita miaka zaidi ya miwili kifo nacho kikamchukua. Usishangilie kifo cha mtu, hata wewe na mimi tutakufa. Mbowe na Lissu muishi milele wala msifariki. Mwingine sema kwa hiyo hizi ndo sera kweli au ndo kuchanganyikiwa? Mwingine sema ilikuwa muda sahihi kuweza kubaki. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hiyo saizi wewe ndio unakataa, unalipizia, nchi hii haishi vituko kweli kweli. Mwingine sema aondoke sasa hivi, yeye analalamikia mashamba, akaunti kufungwa. Kwa hiyo nini ambacho kimeendelea? Mwingine sema jana niliona chatting fulani ya viongozi wakubwa wa Chadema na moja ya memos ya Mbowe kwenye ile chatting inaongelea hicho alichokisema Mheshimiwa Mbowe. Leo nikiangalia mtu alivyo screenshot ile chatting inaonekana kuwa Bwana Peter Msigwa. Sasa nimebaki na maswali, Msigwa alikuwa anawaza nini? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.